Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kampuni za biashara zenye uongozi wa juu ulio mchanganyiko wa wanawake na wanaume zapata faida zaidi. UNCTAD yasema tatizo la mataifa mengi kuhusu maendeleo ni ukosefu wa mipango bora. Na mashinani leo tunakutana na Phoebe Maina akitaka vijana wasikate tamaa katika safari za kujinasua. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Mei 22, 2019. Karibu. Ripoti mpya ya shirika la kazi duniani ILO imeonyesha kuwa kampuni za biashara zenye uongozi wa ngazi za juu ulio na mchanganyiko mzuri wa jinsia, yaani wanawake na wanaume, wanapata faida zaidi. Maelezo zaidi na Patrick Newman.
Ikiwa imetolewa leo huko Geneva, Uswisi, ripoti hiyo yenye jina Wanawake katika Biashara na Usimamizi, Biashara kwa ajili ya Mabadiliko, inatokana na utafiti wa takriban kampuni 13,000 katika nchi 70. Zaidi ya asilimia 57 ya washiriki wa utafiti huu walikubali kuwa uwepo wa jinsia tofauti uliboresha matokeo ya biashara, ambapo takriban robo tatu ya kampuni zenye mchanganyiko wa viongozi ziliripoti ongezeko faida kati ya asilimia 5 hadi 20, wengi wao wakishuhudia ongezeko kati ya asilimia 10 na 15. Vilevile ripoti imegundua kuwa katika ngazi ya kitaifa ongezeko la ajira kwa wanawake lina uhusiano chanya na ukuaji wa pato la mwaka, yani GDP. Akizungumza kwenye uzinduzi wa ripoti hiyo, Deborah France Masen ambaye ni mkurugenzi wa idara ya ajira ya ILO amesema makampuni kuwa na wanaume wengi kuna wabana wanawake kupenya.
The more there is a masculine company culture, if I can put it like that,
Kunavyokuwa na utamaduni zaidi wa kiume katika kampuni, kama naweza kuiweka hivyo, ndivyo kunakuwa na uwezekano mdogo wa wanawake kuweza kupanda hadi ngazi za juu.
the less likely you're going to have
Na hiyo inaweza kuwa kwa sababu kadhaa, lakini bila kutaka tu, mtu unajikuta unajisikia vizuri kufanya kazi na watu wa namna yako.
women coming up through the ranks. And that could be for a number of reasons, unconsciously. You feel more comfortable with people who look like you.
Pia akaongeza sababu za kihistoria.
I think also, the education of women, where in the past, very few, not just in the past, still there are not enough women going into the STEM subjects, into technology, fewer of, less women production management.
Ninafikiri pia elimu ya wanawake, ambapo katika siku za nyuma na hata sasa bado ni wanawake wachache wanaenda katika masomo ya sayansi na teknolojia. Pia wanawake wachache wanachukua masuala ya uchumi au uzalishaji bidhaa.
Licha ya tahadhari na jitihada kubwa zinazofanyika kote duniani, ugonjwa wa fistula umeendelea kuwa ni jinamizi linalowagubika wanawake, kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu UNFPA. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa UNFPA, mara nyingi ugonjwa huu wapata wanawake na wasichana wanaotoka katika jamii maskini na zilizotengwa. Katika ujumbe wake kuelekea siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula ambayo kila mwaka huadhimishwa Mei 23, mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Dr. Natalia Kanem amesema wasichana na wanawake walioathirika na ugonjwa huu ambao unazuilika na kwa kiasi kikubwa kutibika, mara nyingi wanakosa huduma na matokeo yake wanakabiliwa na unyanyapaa mkubwa katika jamii. Pia kukosa kwao uwezo wa kupata matibabu ya haraka sio tu kunawapokonya afya zao na utu, bali pia ukiukwaji wa haki zao za binadamu. Amesema wakati mwingine wasichana na wanawake hao hufuata masharti yote wakati wa ujauzito na bado kwa bahati mbaya wanajikuta wakikumbwa na ugonjwa huu wakati wa kujifungua. Mfano ni Keflin Yakobo kutoka Tanzania aliyeolewa na umri wa miaka 17 na kupata ujauzito akiwa na umri wa miaka 19. Akizungumza na UNFPA amesema, nilianza kuhudhuria kliniki punde tu nilipotambua nina ujauzito na hadi miezi yote 9, lakini wakati ninajifungua mambo yalibadilika na kuwa mabaya na nilipata fistula, moja ya majeraha mabaya kabisa yanayotokea wakati wa kujifungua. Na kama walivyo wanawake wengi wanaokabiliwa na fistula, mume wake Bi Yakobo alimuacha muda mfupi tu baada ya kurejea nyumbani kutoka hospitali na kubaini ana fistula. Kila mwaka wanawake 3,000 nchini Tanzania hupata fistula. Nazo takwimu za UNFPA zikikadiria kwamba takribani wanawake milioni 2 Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Asia na ulimwengu wa Kiarabu, pia Amerika ya Kusini na Karibia wanaishi na fistula, na visa vipya kati ya 50,000 na 100,000 hutokea kila mwaka duniani kote.
Na punde ni mashinani, ambapo kijana kutoka shirika linalofanya kazi na barubaru anatoa mfano wa maisha yake kutia moyo vijana usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, Baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shida kubwa ya nchi zinazotegemea rasilimali za ndani ya nchi ni mpango usio mzuri wa vipaumbele wakati bei za bidhaa zinapokuwa nzuri. Kauli hiyo imetolewa na katibu mkuu mtendaji wa kamati ya Umoja wa Mataifa ya biashara na maendeleo UNCTAD, Dr. Mukhisa Kituyi katika mahojiano maalumu na idhaa ya Kiswahili kandoni mwa mkutano wa uchangishaji fedha kwa ajili ya maendeleo endelevu mapema mwezi huu. Taarifa zaidi na Jason Nyakundi.
Ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa mapema mwezi huu wa Mei inasema idadi ya mataifa yanayotegemea rasilimali za ndani imeongezeka kutoka 92 kati ya mwaka 1998 na 2002 na kufikia 102 kati ya mwaka 2013 na 2017, ambapo Dr. Mukhisa Kituyi anasema rasilimali zingesaidia iwapo kungekuwa na mipango mizuri.
Unajua, kwa muda mrefu sana sisi tumekuwa tukiongoza ulimwengu wote katika kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu shida walizonazo wanaotegemea sana rasilimali katika mataifa yao. Lakini shida moja tunayo kwamba mataifa ambayo yanategemea sana rasilimali, wakati bei ya kimataifa inapanda, wanasahau kwamba bei inaweza kushuka. Sasa matumishi saa zingine yanazidi vile ungetarajia kwamba wawekeze for the rainy day, kwa vitu vingine kwa siku zijazo. Sasa mapato yote yanatumiwa, miradi inakuwa mingi sana, halafu wakati sasa bei ya rasilimali inapunguka, ndio wakati waanza kupata madeni yanaongezeka. Sasa hii ni changamoto.
Na sasa nini kifanyike? Dr. Kituyi anafunguka.
Sasa pengine ni vizuri wakati wa shida kama wakati sasa wana shida za kulipa madeni, huu ndio wakati kusema kama rasilimali zinaguzwa kwa bei nafuu na bei zaidi kimataifa, huo ni wakati wa kupunguza madeni, sio wakati sasa wa kuagiza vitu vikubwa, kuongeza kwa miradi ambayo hamwezi kuimaliza mpaka wakati sasa rasilimali bei yake inapunguka tena na kuanza kuwa na maskini tena. Yeah. Haya tumaagizio tunajaribu kueleza na kuonyesha vile wengine wamejaribu kujimudu wakiwa na shida kama zenu.
Na sasa ni mashinani ambapo Phoebe Maina, mwanzilishi wa shirika la Dignified Children International ambalo linafanya kazi na barubaru walioko shuleni kwa ajili ya kuwajengea uwezo, kwanza anawatia moyo vijana alipohojiwa na idhaa hii jijini NewYork.
Utamwambia nini yule mtoto?
Ningetaka kutia nguvu yule mtoto ako chini na ako na shida kaa zenye nilikuwa nazo, pengine hata hana viatu. Ungeniuliza wakati huo kama wakati kama huu nitakuwa katika Umoja wa Mataifa nikihutubia watu kadhaa, ningeona kama ni ndoto. Hata singefikiria naweza fika NewYork, singefikiria naweza panda ndege, kwa sababu mambo haikuwa inaonekana kama itaweza badilika. Hata kama nilikuwa na chance, nilikuwa na fursa ya kusoma, sikuwa ninaona kama naweza enda zaidi ya kijiji chetu.
Fursa.
Lakini nikiangalia leo, nashukuru Mungu, ninasema asanti, nilisoma na nimefika mahali nimefika mpaka nimeweza kufika hapa katika Umoja wa Mataifa. Ni jambo kubwa sana, limenipea furaha sana, na vile ninaweza sema hakuna ndoto haliwezi timika. Kwa hivyo kwa ule mtoto ako chini, iwe msichana iwe mvulana, kwenye utokako
Siko uendako.
siko uendako.
Shukran sana Phoebe Maina kwa ushauri huo, na hivyo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork.
Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.
.un.